Kwanza wote tunafahamu katiba yetu ya nchi jinsi inavyowalinda watu. Watu wana haki ya kuishi. Kwa hiyo ukisikia mtu haonekani, watu wanakuwa na mashaka sana makubwa. Kwa hiyo napenda kuwapa taarifa kwa kifupi sana. Ukifuatilia nilitoa taarifa kwamba kuna mkurugenzi wa Data Vision International na alikuwa haonekani, na ndugu zake nimeongea nao mara kadhaa kulingana na taarifa ile, na nikatoa taarifa ile rasmi kwenye vyombo vya habari. Lakini napenda kuwataarifu tena kwamba majira ya saa 11 kwenda saa 12 nipata taarifa kwa moja ya ndugu wa kijana yule kwamba amepatikana maeneo, ameonekana maeneo ya Kigamboni. Kwa hiyo tulikwenda mimi na familia mpaka maeneo ambapo tulipata simu ile, tukamkuta kijana na tukaongea naye kwa kifupi, tukamhoji baadhi ya vitu vya msingi, lakini alikuwa kidogo hajakaa sawa. Tukaenda naye hospitali. Baada ya kumpima ikaonekana yuko vizuri, kwamba hana madhara yoyote. Kwa hiyo ametueleza taarifa za watu wachache ambao anawafahamu wanafanya na walikuwa kwenye mazungumzo ya kibiashara, lakini baadaye wakaenda naye Kigamboni na baadaye akajikuta amekunywa kinywaji alafu akawa amepoteza fahamu, na baadaye alivyozinduka wakawa wanazunguka naye kwenye gari na baadaye wakamwacha. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kujua ni kitu gani, lakini wale watu wanaofahamu walikuwa na mazungumzo ya kibiashara na ni kijana ambao kama unavyofahamu ana kampuni. Kwa hiyo mambo mengine nadhani anaweza kaeleza mwenyewe, lakini sisi tunaendelea kufanya ufuatiliaji zaidi tujue ni kitu gani. Huwezi kusema ni utekaji, bado sijasema ni utekaji, bado sijasema ni utekaji kwa sababu nimemsikiliza sana. Kuna vitu fulani ambavyo tunahitaji tuvijue, na kwa sababu yupo nadhani naye ataongea kidogo. Tumempata. La pili, kama hivi tunachunguza ni kitu gani, kwa sababu sija conclude, kwa sababu bado tunafuatilia ni kitu gani, lakini cha kwanza tumempata. Tumempata wapi? Kigamboni. Alikwendaje kule? Anasema alikwenda mwenyewe. Na watu gani? Watu wanaofanya nao biashara. Baadaye ikawaje? Kama nimevyokueleza. Kwa hiyo ni taarifa ya awali. Ni taarifa ya awali juu ya jambo ambalo tulikuwa tunalifuatilia. Ulinzi ukiangalia uko imara sana. Ulinzi uko imara sana. Pamoja na hiki kilichotokea, nadhani hawakupata fursa ya kumfanyia kitu kibaya cha ziada. Na hiyo ni kwa sababu ya ulinzi. Vinginevyo tungekuwa tunahesabu mambo mengine tofauti na hivi. Cha kwanza sisi jeshi tunafurahi tumemwona kijana. Hilo ndio la kwanza kubwa. Yuko kwenye hali gani, afya yake? Madaktari wamemfanyia medical examination. Yuko na afya njema. Sasa ni kitu gani hapa katikati? Unajua shughuli za kibiashara hizi, kuna mambo mengi. Ni vitu vinahitaji utulivu, tuchunguze tujue ni kitu gani. Na nafikiri sio kosa kuwapa taarifa ya awali. Vinginevyo ningeweza kukaa kimya nichunguze ili nikupe majibu yote ya maswali unayoniuliza.
Ilizua taharuki taarifa hii kwa sababu ni mkurugenzi mkuu.
Ndio maana tumetoa taarifa haraka.
Kwa jina naitwa Macklin Geoffrey Mwaijonga, ni mfanyabiashara na deal na biashara kadhaa. Tarehe 31 kama alivyokuwa anaelezea kamanda, mida ya jioni baada ya kutoka kazini, kuna watu ambao tumekuwa na maongezi ya biashara kadhaa na ilibidi tukutane Kigamboni. Sasa nilivyofika kule mwenyewe niliendesha hadi Kigamboni, niliagiza juice, kitu ninachokumbuka cha mwisho. Baada ya kunywa ile juice nikaanza kujisikia kizunguzungu kidogo, nikapoteza fahamu. Kiukweli baada ya hapo sikumbuki vizuri, lakini nilivyoanza kupata fahamu kidogo walikuwa wananiuliza maswali kuhusu taarifa zaidi za biashara zangu ninazozifanya. Zingine zilikuwa ni issue za passwords, vitu kama hivyo. Na baada ya kuona ameshindwa, walinipakiza kwenye gari wakanizungusha sehemu ambazo sizifahamu, lakini mwisho wa siku wakaniacha, na ni watu ambao nawafahamu. Labda nisisitize hilo, tumekuwa tunaongea biashara, kwa hiyo sikutegemea kitu kama hicho kingetokea. Na kwenye gari tulikuwa tupo wote pamoja, Wakati wananizungusha kwa sipo sawa, lakini nawaona kabisa sura zao. Wakanishusha maeneo ya Buyuni Kigamboni. Nilipofika pale niliona wameniacha pale kama wamenitelekeza, nahisi baada ya kuona hawajafanikiwa kupata walichokuwa wanakitaka, nikawa natafuta tu mtu ambaye anaweza kunisaidia kupata mawasiliano kupigia ndugu zangu ambao ndio ilikuwa jioni ya leo hii, saa 11 saa 12 jioni. Na nilipopata simu nikampigia mzee wangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwa muda mrefu kwenye ofisi zetu. Akafika pale na mapolisi wakanichukua, of course wamenipitisha hospitali kidogo kuangalia hali yangu, na sasa hivi naendelea vizuri, lakini kwa nahitaji pia kupumzika kidogo. Yeah.
Sasa Mwaisonga, watu walikuwa wanazungumza na wewe kitu gani?
Jonga.
Bwana Mwaijonga, watu walikuwa wanazungumza na wewe kitu gani labda pengine?
Ni biashara kadhaa ambazo tunazifanya na walikuwa na proposal ya biashara ambayo tunaweza kufanya pamoja, kwa sababu kati ya biashara ambazo tunazifanya sio moja tu, ni kadhaa. So ni biashara kiujumla, ni biashara kwamba kuna opportunities tunazoweza kuzifanya, na wakanialika kwenye maongezi. Sikutegemea kitu hicho kingeweza kutokea, lakini ni part ya maisha nayo.
Lakini taarifa hii imezua taharuki kubwa sana, ikaonekana kwamba labda pengine umetekwa au umepotea au umekwenda kusikojulikana. Sasa pengine taarifa hii imekuwa ikizua taharuki, unaambia nini Tanzania kuhusiana na swala zima la usalama wako, lakini pia vile vile kuhusiana na hali halisi ya tukio lenyewe lilivyokuwa?
Mimi ninachoweza kuambia, kwa sababu swala la kupotea ni kwa watu ambao labda huwezi kuwafahamu. Hawa ni watu ambao nawafahamu vizuri, labda ni kwa sababu tu walikuwa na nia ovu. Unaona, nilikuwa na nia ovu lakini imeshindikana. Na nashukuru Mungu kwamba mimi ni mzima wa afya, ni yao imeshindikana. Walikuwa labda anataka kupata taarifa za biashara ambazo nazifanya, passwords, vitu kama hivyo nilivyosema. Nashukuru pia jeshi limenisaidia sana kufika pale mapema, kwa sababu kiukweli hali yangu muda huo haikuwa nzuri, ila sasa hivi naendelea vizuri kidogo.
Wewe ulijisikiaje walivyokamata na wakupa juisi, na baada ya kupata juisi hali ikawaje pale?
Nilianza kupoteza fahamu tu. Nilianza kupoteza fahamu. Nahisi kuna kitu waliweka kwenye ile juice, kwa sababu ilikuwa ni setup ya kawaida tu kama mgahawa hivi, lakini baada ya hapo nilikuwa sikumbuki kinachoendelea. Kitu ninachokumbuka baadaye ni kuniuliza maswali tu, tunaomba password hii, tunaomba password hii, hii inakuwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Sasa mpatikana, taarifa hii ilikuwa imezua taharuki sana kubwa kwa Watanzania na watu wengine, kwa sababu ni mkurugenzi wa chombo cha habari chombo cha habari ni kikubwa sana hapa nchini Tanzania, Dar24. Sasa unawaambia nini Watanzania kuhusiana na wewe kutokana na tukio lako na kuhusiana na swala zima la kupotea labda au kutekwa au na vitu kama hivyo, kwa sababu watu pengine walihusiana na masuala mengine labda ya habari na vitu vingine kama hivyo. Unasemaje?
Sidhani ni masuala ya kibiashara tu, kwa sababu mi biashara ninazofanya sio Dar24 tu, kuna vitu vingine navifanya. Kwa hiyo sidhani kama ina mahusiano yoyote na vitu vinavyoendelea kwenye vyombo vya habari. Nashukuru kwamba Watanzania wameshare taarifa, lakini haihusiani na kitu ambacho kipo tofauti na mwongozo wa serikali kwamba kulinda watu, unaona eh? Na nisisitize tu hilo, haihusiani na utekaji wowote, ni biashara, watu walikuwa na nia ovu na imeshindikana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, yeah.
Jeshi la polisi unasemaje vipi? Kwa sababu jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa kwa dhati kabisa kuhusiana na wewe.
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na kauli yao?
Kiukweli nalishukuru sana, na washukuru Watanzania wote, nashukuru familia yangu, ndugu jamaa na marafiki wote walioweza kufikisha taarifa hizo popote walipoweza kwa njia yoyote. Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu, lakini tumefika mwisho. Yeah.
Sasa kuna moja kati ya ndugu zako au wazazi atuambie.
Huyu ni mzee wangu.
Mzee, karibu sana, utuambie jina lako na utuambie taarifa uliyoipata ya kijana wako kujulikana alipo hivi sasa, lakini amepatikana. Wewe ilikupa wakati gani wakati huo, wakati unafahamu taarifa hizi zimekufikia wewe, na kwa sasa unasemaje amepatikana?
Asante sana. Mimi naitwa Mwaijonga Geoffrey, ni mzazi wa kijana wangu huyu Maclean Geoffrey. Ilikuwa juzi tarehe 30, tarehe 1 actually ndio ilikuwa juzi
31 ndio majira saa 8 mchana, saa 11 jioni kutoka kazini.
31 ya. Hapana, mimi nilipata taarifa kesho yake alfajiri kwamba hakuonekana nyumbani hii jana yake. Nimepigiwa simu na familia yake kwamba huyu mheshimiwa hakuonekana. Kwa hiyo tukaanza kutembea tembea kwenye vituo vya polisi, tukaenda kwenye mahospitali yote kuulizia, lakini wakati huo tulishatoa taarifa pale kituo cha polisi Oysterbay. Na lakini pale tulipotoa taarifa Ikawa kwamba kuna utaratibu wa serikali kwamba mpaka kipindi fulani kipite, wasubiri kama mtu anaweza kaonekana namna gani. Kwa hiyo tulipata ushirikiano mzuri sana pale polisi wa Oysterbay, tunapenda kuwashukuru sana kwa sababu walitoa ushirikiano mzuri. Na kisha katika ile kuhangaika na huku na kule kwenye vituo vya polisi, tulifanya kwamba kituo hiki cha Central kikawa ni kituo kama mama, na tulipata usaidizi mkubwa sana kwa kweli. Na naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Kamanda Mlilo, Kamanda Kanda Maalum, kwa sababu amekuwa karibu na sisi sana katika kipindi hiki, na staff wote wa hapa Central wamekuwa wakitupa updates mara kwa mara. Na leo wakati tunaendelea kufuatilia swala la upatikanaji wa kijana wetu, saa 11 nilikuwa maeneo ya Millennium Towers pale, nikapigiwa simu na namba nisiyofahamu. Sasa unajua katika taharuki hizi kila namba wewe kwako ni ya muhimu. Kwa hiyo nikapigiwa simu, ndo nasikia sauti kama ya kijana wangu. Kwa kweli nilishtuka sana. Lakini baadaye ikabidi nijipe moyo, nikamuuliza ni wewe Maclean? Akasema ni mimi baba. Nikauliza uko wapi? Akasema niko Kigamboni Buyuni. Sasa uko Buyuni mimi nilikuwa sikufahamu, ndo nimefika leo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kufika Central Police, hii kuja kuripoti hapa kwamba jamani, yule kijana tunayemtafuta wote kwa ushirikiano kapatikana, amesema yuko mahali fulani. Na mimi nilifikiri kwamba labda ni mtego. Kwa hiyo nitegemea sana nipate msaada wa polisi. Lakini tumekwenda kule kwa haraka sana, wala tukuchelewa sana hapa. Tumelitafuta ile eneo kwa sababu ilikuwa kwenye saa 12, 12 na nusu hivi. Ndio tukakuta kijana amewekwa kwenye pointi ambapo alitumia simu ambayo sio ya kwake. Inaonekana yule msamaria mwema alimsaidia simu, alafu akasema kabisa kuna eneo, kuna kitu fulani yale na nini alama kwamba mtakuta kitu hiki na hiki mahali hapa ndo alipo kijana. Basi tukamkuta pale kidogo mdhaifu, ndio polisi wakasema kwa utaratibu yuko mikononi mwao mpaka kuhakikisha kwamba yuko salama namna gani. Wamempitisha hospitali na wakaongeaongea naye, ndio sasa tuko naye. Kwa hiyo tunashukuru sana jeshi la polisi kwanza, lakini kikubwa pili tunashukuru sana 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 vyombo vya habari. Kwa kweli kazi ambayo imefanya watu wa mainstream na wenzetu wa mitandao ya kijamii ni kubwa sana. Na tulikuwa tunapigiwa simu tunaulizwa kwamba vipi amepatikana. Kwa hiyo tunashukuruni sana. Na zaidi pia tunashukuru sana familia, naishukuru sana familia hasa mkewe na mama yake. Walikuwa tulivu sana kipindi hiki, kikiwa ni kipindi cha taharuki sana. Na kupita kiasi ni wana maombi. Watu wa maombi kanisa walitushika sana sana mkono. Karibu nchi nzima waombaji walikuwa wanatusaidia, wanatupigia simu, wanaambia kijana atapatikana, Mungu ni mwema. Na leo kweli tumethibitisha Mungu yupo. Kwa hiyo ni hayo tu machache kwa leo.
Kwa hiyo unaambia nini Watanzania kuhusiana na swala zima, kwa sababu wakati mwingine taarifa hizi zinapotokea jeshi la polisi linakuwa linatupiwa lawama kuhusiana na watu kupotea au na matukio kama haya. Sasa jeshi la polisi limetoa ushirikiano kwa 100%, lakini wewe sasa nini kauli yako kwa jeshi la polisi kuhusiana na matukio kama haya ya kupotea, maana bado yanaendelea kutokea?
Mimi ninachoona kwamba nilichojifunza safari hii ni kwamba kunakuwa na conclusion ambazo tuko nazo tayari kwenye jamii kuhusu hali inayoendelea nchini, kwamba kuna utekaji, kuna nini. Lakini kama mlivyosikiliza kamanda alivyoongea na hasa kijana, ule ulikuwa sio utekaji, ni watu ambao tu wanafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara sasa hizi ndio wamebadilika na kukosa uaminifu, wanasalitiana tuseme, unaona. Lakini kingine ni kwamba natumaini sisi pia tujifunze kutoa ushirikiano, kwa sababu sisi tulichofanya cha kwanza kabisa, wala tukusambaza zile taarifa, tulifika kituo cha polisi kwanza. Si tulipona sisi miongoni mwetu wenyewe hizi taarifa hatujui ndani ya familia kwamba bwana yuko wapi, tukaenda kituo cha polisi. Kwa hiyo tulipofika kituo cha polisi, toka pale tumekuwa tunaripoti kila hatua, hatukuwatilia shaka kwa ajili ya nafasi yao. Kwa hiyo mimi nahisi kuwepo ushirikiano wa mara kwa mara ambao huendi na majibu. Unaenda kutafuta majibu ya maswali yako, sio kwamba una majibu alafu wewe unataka tena waanze kukupa maswali.
Kwa hiyo mimi ndo nimejifunza hicho kwamba kushirikiana ndio swala muhimu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.